CAF Champions League inaenda kuendelea siku hii hapa ya leo, huku kwa upande wetu sisi wa Tanzania tukiwa tunaangalia ama tunaangazia zaidi mchezo wa Simba Sport Club versus FC Platinum ambao unapigwa kule Harare nchini Zimbabwe, Simba akiwa ni mgeni wa mchezo huu, huku basi akikaribishwa kwa uzuri kabisa na FC Platinum. Ni mchezo ambao umekuwa gumzo takribani wiki sasa. Basi headline tofauti tofauti ni kuhusiana na Simba Sport Club versus I mean versus FC Platinum. Wengi wanatamani kuona Simba Sport Club inaitoa Tanzania kimasomaso, na ndivyo ambavyo ipo kwa kila mzalendo, japokuwa tu ushabiki wa watani wa jadi ndio ambao unapeperusha kidogo kitu kama hicho hapo. Mkurugenzi na mwekezaji lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Mohamed Dewji amekuja na kauli yake. Ni kauli gani? Je, labda ametoa ahadi yoyote kuhusiana na nini hasa atawagaia wachezaji endapo watafanya vizuri? Yote kwa yote utapata tu kujua kwamba Mo Dewji amesema kitu gani kupitia sisi Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis tunahakikisha basi unazipata habari zote na update zote za mchezo huu zitakuwa zikikujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mchezo utachezwa mishale ya saa 10 kamili za jioni, ambapo basi utakuwa pia unaruka live kabisa, sio kama vile ambavyo imekuwa kwa mchezo uliopita kule Nigeria. Zimbabwe hawana longolongo. Basi ameweza tu kuposti Mo Dewji picha ambayo imeandikwa dua, ikitaka basi kuwaombea dua Simba Sports Club, and then akaandika: "Ewe Mwenyezi Mungu tujalie Simba Sports Club tuweze kufanya vizuri katika mechi yetu leo hii. God please bless Simba Sports Club so that we may perform well in our match today afternoon." Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Mo Dewji kupitia ukurasa wake wa Instagram akiomba basi Mwenyezi Mungu ajalie Simba Sport Club iweze kufanya vizuri, lakini pia Simba Sport Club pia wenyewe kupitia peji ya Instagram wameandika: "Tumekuja kupambana na tuko tayari kupambana kwa ajili ya klabu yetu na taifa letu. We come to fight and we are ready to fight for our club and our country. CAF Champions League, nguvu moja." Ndio kitu pia ambacho Simba Sport Club wameweza kukiandika, lakini pia japokuwa yupo honeymoon, Haji Sunday Manara ameweza kubless kikosi hicho cha Simba akaandika makubwa, lakini before kukibless pia aliweza kuongelea kitu kidogo kilichotokea kule Nigeria na tofauti ya Nigeria na Zimbabwe, ambapo aliandika: "Wa Zimbabwe sio wapopo, uungwana uko kama sie na wametupa ruhusa ya kuonyesha mtanange wa mabingwa na washona." Yes, lipia kifurushi chako cha mwezi ama cha wiki ili uweze kushuhudia mechi hiyo. Ndicho alichokiandika Haji Manara. Lakini pia siku hii hapa ya leo ameweza kuwa blessed Simba waende wakafanya vizuri. Ameandika: "Hizi ndio game zetu na huu ndio ukubwa wa Simba, tofauti na Simba na timu za uchochoroni. Hatutaki kufuzu tu bali kufuzu kwa heshima. Go go champions Simba Sport Club Tanzania, nguvu moja." Basi hizo ndio blessed ambazo zimetolewa na viongozi wa Simba Sport Club akiwepo Mo Dewji, na kauli ya Mo Dewji basi imeweza kuwa ya kiungwana na ya ukubwa zaidi kwa kuwa amemkimbilia Mwenyezi Mungu na hajataka propaganda zozote, lakini pia kumeonekana kuna wadau mbalimbali ambao pia wanaijali na kuipenda Simba na wameiombea Simba Sport Club ikaweze kufanya vizuri kupitia kwa mwekezaji Mo Dewji. Huyu anasema all the best Plateau, ndo wale wale ambao tunasema kwamba sio wazalendo na wapo upande wa pili. Lakini huyu hapa anasema kivipi, yaani acha Mfumuliwe. Lakini huyo pasema kila la heri chama langu, Simba ushindi muhimu kwetu inshallah. Lakini huyo pasema hivi leo refa atakuwa Hersi Sasi. Lakini huyo panasema kwamba Yanga daima. Huyo panasema inshallah kwa baraka za Mungu tutafanya vizuri. Lakini huyu hapa anasema kwamba amen ya Rabbi amen. Lakini huyu hapa anasema kwamba anasema amen amen. Huyu hapa anasema leo kipigo tu Simba 1 Platinum 3. Huyu hapa anasema amen. Huyu hapa anasema amen inshallah. Huyu mwingine hapa anasema na wewe na wenyewe wanasali pia bwana. Lakini huyu hapa anasema kwamba amini ya Rabbi amen. Huyu hapa anasema kwamba amin inshallah tutashinda. Huyu hapa anasema Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Huyu hapa anasema kwamba mbona ubani hamchomi kama mlivyo mchomea Yanga afungwe na Dodoma Jiji. Lakini huyu mwingine hapa anasema Mungu hawezi kuwasikiliza watu wanaodhulumu wenzao kwenye ligi kisa pesa zenu. Ulimpa shingapi Hersi Sasi? Lakini huyu mwingine hapa yani inakuwa kama vile watu wanajisahau kwenye ligi hii hii, kwenye mzunguko huu huu, kitu kama hicho hapo kimepata kutokea katika klabu ya Yanga, lakini wao washajisahau. Lakini huyu mwingine hapa yeye anasema kwamba tunaomba dua ila vijana wajitume. Huyu hapa anasema Simba leo mnakufa tatu. Huyu hapa anasema let's go Simba. Huyu hapa anasema Mungu ibariki timu yetu ila bosi ni peshe pikipiki. Huyu hapa anasema amen. Huyu hapa anasema kwamba amen. Huyu anasema dua kwa mnyama nguvu moja. Huyu hapa anasema Mungu atujibu maombi yetu ndani ya dakika 90. Huyu anasema MO Dewji Mungu yu nanyi, atawasaidia tu. Lakini huyu hapa anasema kwamba inshallah ushindi leo, kila la heri. Huyu hapa anasema kipigo kipigo. Huyu hapa anasema kwamba MO Dewji ukifungwa tu unaita kikao. Huyu hapa anasema kwamba leo mnagongwa 5. Huyu hapa anasema kwamba mi na kutabilia hii mechi inaisha Simba 1 FC Platinum 0. Huyu hapa anasema amin inshallah. Tunaomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu asikie dua zetu. Huyu hapa anasema Mwenyezi Mungu asaidie timu yetu ya Simba ipate ushindi leo. Amen. Amen, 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 amen. Zikiwa ni nyingi watu wakimsapoti MO Dewji, Mungu atusimamie. Amen. Alhamdulillah. Huyu hapa anasema kwamba alaijalie Simba klabu turudi na ushindi mzuri leo pamoja na Namungo FC. Huyu hapa anasema inshallah kwa uweza wa Allah tutashinda leo. Huyu hapa anasema Mungu ndo tegemeo kubwa. Huyu hapa anasema amen my big boss. Huyu hapa anasema kwamba amen. Huyu hapa anasema kwamba dua timu inayobebwa na penati. Huyu hapa anasema kwamba amin, hakika ni yeye pekee atakayetupa heshima kama taifa, sio klabu. Huyu hapa anasema kwamba inshallah bosi, amen amen, MO Dewji amen inshallah. Huyu hapa anasema hatutaki dua. Huyu hapa anasema kwamba inshallah. Bana, kila mtu anatoa opinion yake yeye, maoni yake yeye pia anayoyaona kama ni sahihi ama sio sahihi. Tunajua kwamba kuna upinzani mkubwa sana Tanzania kwetu ya upinzani wa Simba pamoja na Yanga. Hivyo sishangae tu kuona kwamba watu wanaitakia mabaya Simba. Unadhani tu kwamba utakuwa hujui wanapotokea, hope so kwamba unajua wanapotokea. Embu endelea kukaa karibu na Dream Online TV kwa updates zote za mchezo wa siku hii hapa leo. Tutaendelea kukuletea na kukusogezea updates zote kuhusiana na Simba pamoja na FC Platinum. All the best Simba Sport Club, all the best Tanzania.